Ndugu mtangazaji, naitwa Sara Amandus, ni wakili wa serikali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Singida, na ni furaha kwangu kufika hapa kwa ajili ya kuzungumzia mada hii ya usafirishaji haramu wa binadamu ambao umekuwa ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Na kwanza kabisa ni muhimu jamii yetu kuelewa kwamba usafirishaji haramu wa binadamu ni moja kati ya biashara kubwa zaidi hapa duniani. Ni ya pili ukitokea biashara ya usafirishaji wa madawa ya kulevya, na biashara hii ya usafirishaji haramu wa binadamu tunasema ni biashara ambayo inaingiza faida kubwa zaidi kati ya biashara ambazo zinaendelea hapa duniani ukiachana na hiyo ya madawa ya kulevya. Lakini sasa, ndugu wasikilizaji, kabla ya yote ni vizuri kufahamu tunamaanisha nini tukisema usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa tafsiri ya haraka haraka kwa ajili ya uelewa wa ujumla, usafirishaji haramu wa binadamu ni kitendo cha kumtoa binadamu sehemu moja kwenda nyingine. Lakini haitoshi tu kusema ni kitendo cha kumtoa binadamu huyu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ili tuseme hapa kuna usafirishaji haramu wa binadamu. Na katika vitu hivyo nitaelezea vitu vitatu ambavyo vitafanya mtu aweze kusema kwamba hapa kuna biashara hii ya usafirishaji haramu wa binadamu imetokea. Na kitu cha kwanza kabisa ni kitendo chenyewe. Na kwenye kitendo kuna sehemu kama sita au tano ambavyo utasema kwamba hapa kuna kitendo kimetokea cha usafirishaji haramu wa binadamu. Na kitu cha kwanza katika kitendo ni tunasema recruitment, au kumtoa mtu sehemu alipo na kumpeleka sehemu nyingine, kwenda kumchukua pale alipokuwepo. Na kitu cha pili ni transport, yani kumsafirisha. Ukishamchukua pale alipo, unaanza sasa kumsafirisha kwenda huko anapotakiwa. Lakini sasa kuna kitu kingine kabla ya kufika kule anapotakiwa kinafanyika ambacho kinaitwa kumhifadhi. Unampa hifadhi ya muda kabla hajafika kule anapotakiwa. Lakini na kitu cha mwisho kabisa kwenye kitendo hicho ni kumpokea sasa yule mtu ambaye umemchukua, ukamsafirisha, ukamuhifadhi, na baadaye sasa unampokea pale anapotakiwa kuwepo baada ya kumchukua kule alikotoka. Sasa kukiwa kuna vitu hivyo vitano, tunasema kwamba hapo kuna kitendo tayari kimetokea. Lakini kwenye swala la usafirishaji haramu wa binadamu hatuangalii kitendo pekee, tunaangalia pia njia ambayo imetumika. Na kwenye njia kuna vipengele kama saba ili uweze kusema kwamba hapa kweli huyu mtu amesafirishwa kinyume na sheria. Kinyume na sheria. Na katika hizo njia kuna njia mbalimbali, kwa mfano kutumia nguvu, kumlazimisha huyu mtu, kutumia vitisho. Lakini vile vile kuna utekaji pia unaweza ukafanyika. Unatumia njia ya kumteka mtu, kumtoa pale alipo na kumpeleka sehemu nyingine. Lakini njia nyingine pia ni kutumia uongo au udanganyifu. Unamdanganya kwamba unaenda sehemu fulani kwa ajili ya kitu fulani, lakini wewe ukijua kabisa kwamba akifika kule ataenda kufanya kitu tofauti na kile ulichomwambia. Lakini pia njia nyingine ni kutumia mamlaka mtu ambayo anayo. Kwa mfano, mtu anatumia mamlaka yake kama mtumishi au labda ana cheo fulani serikalini au ana cheo kikubwa kwenye taasisi fulani, anatumia mamlaka yake kumlazimisha yule mtu, kumtoa yule mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kutoa ahadi za malipo. Hii nayo ni njia ambayo imekuwa ikitumika sana, kwamba unakwenda hawa ambao wanasafirisha binadamu wanaenda kwa yule mtu ambaye anatakiwa kusafirishwa akiwa na anakuwa na muahidi malipo au faida fulani ambazo atazipata baada ya yeye kusafirishwa huko anakotakiwa kwenda.